Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika injili yetu ya Jumatano hii. Ninaamini ya kwamba Mungu ana neno kwa ajili ya kila mmoja wetu, na kabla tuanze, ningependa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa sababu ya siku hii, muda ambao umetupatia kuweza kulitukuza jina lako na kusikia kutoka kwako. Naomba ya kwamba tunaposhiriki neno lako utanena na moyo wa kila mmoja wetu ambaye anasikiza ujumbe huu, na kwamba Mungu utafanya jambo mpya katika maisha ya kila mmoja wetu. Tubariki tunapolisikiza neno lako kwa utukufu wa jina lako. Yesu, tunakutukuza kwa sababu pamoja nasi. Tubariki siku hii kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Karibu katika ibada hii ya siku ya Jumatano. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu jinsi ya kusalia mwenye nguvu. Jinsi ya kusalia mwenye nguvu, hasa wakati kama huu ambapo tunapitia changamoto nyingi, na sio sisi tu, dunia nzima inapitia changamoto. Nyakati zingine huja wakati ambapo mtu anapata pressure nyingi katika familia, katika biashara, na ulimwengu mzima unapitia hali hii ambayo ni ya COVID-19, na ninajua ya kwamba Mungu ana suluhisho kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tunapitia kipindi ambacho hamna ibada za Jumapili, hamna ibada ambapo watu wanaweza kukusanyika. Tunapitia nyakati ambazo mikutano ya watu imezuiliwa. Tunapitia nyakati ambazo kila mmoja ameambiwa ajifungie kwake na hamna mtu wa kumtia mwingine moyo ama watu ambao unaweza kukusanyika na wao na kuweza kutiana moyo. Na wakati kama huu mara nyingi inawezekana kwamba mtu akapotewa na nguvu, akapoteza matumaini. Nimekuja kwetu jioni hii kuweza kuzungumza nasi ili tubakie wenye nguvu na wenye kushikilia imani hata wakati ambapo tunapitia changamoto hizi za kimaisha. Wakati mwingine watu kibinafsi hupitia changamoto nyingi na zinawatia wasiwasi wa maisha, zinawafanya kuweza kuwa na kutokuvumilia. Lakini kwetu ambao tunamjua Mungu ni wakati ambapo tunaweza kujitia moyo katika Bwana na kuweza kufurahia yale ambayo Mungu anayatenda katikati yetu. Je, tutawezaje kukabiliana na changamoto za kimaisha wakati huu ambapo kuna ugumu mwingi? Na ndio kwa sababu nikasema ninataka kuzungumza nasi jioni hii ya jinsi ambavyo tunaweza kubakia watu ambao wana nguvu, watu ambao wana matumaini, watu ambao wameshikilia imani. Ni jinsi gani tunaweza kukabiliana na hali kama hizi? Mungu ana njia ambazo ameweka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mungu amepanga na kukusudia ya kwamba katika changamoto zote za kimaisha tukaweze kuibuka tukiwa washindi. Katika mpangilio wa Mungu hajapanga mtu yeyote akaweza kushindwa katika maisha. Na ndio kwa sababu katika kitabu cha Wakorintho anasema ya kwamba mwanadamu atapitia majaribu, na paraphrase ya kwamba katika kila jaribu ambalo tunalipitia Mungu ameweka njia ya kutokea. Hata katika hili ninaamini ya kwamba kwa ajili ya wao wanaompenda Mungu, Mungu ameweka njia ambayo tutaibuka nayo tukiwa washindi na zaidi ya washindi. Siku ya leo nataka tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 8. First Samuel chapter number 30 verse 1 to verse 8, na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Narudia mstari wa 9. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe nawe hukosi, utawapokonya wote. Katika sehemu hiyo ya maandiko ambayo tumesoma, Daudi hajafanyika mfalme bado. Daudi ana uadui kufikia wakati huo na Sauli ambaye ni mfalme. Sauli amejaribu kumuua Daudi, amemshambulia Daudi, naye Daudi ametoweka, ametoroka. Na alipotoroka alipata hifadhi kwa Wafilisti. Daudi yuko kwa Wafilisti na amesaidia Wafilisti kwa njia moja ama nyingine. Katika sura ya 29, Daudi anafukuzwa kutoka katika kambi la Wafilisti. Anaambiwa akarudi kwao, na anaporudi kwao anapatana na jambo ambalo ni la kipekee. Anakuta katika mji wa Ziklagi ambapo alikuwa amefanya kuwa kambi yake ama makao yake, anakuta Waamaleki wamevamia mji ama mji huu wa Ziklagi, na zaidi ya yote wameuteketeza moto mji wa Ziklagi. Kwa hivyo Daudi na jeshi lake la watu takriban 600 wanapoutazama mji kwa mbali wanaona moshi. Daudi alikuwa na jeshi lake na anaporudi kuna matarajio waliokuwa nayo. Wanaporudi wakiwa njiani wana matarajio fulani. Moja kati ya matarajio waliokuwa nayo ni kwamba wanaporudi nyumbani wanaenda kukaribishwa, kwa sababu kila mmoja wao ana jamii kule nyumbani, anatarajia ya kwamba anaenda kupata makaribisho. Jambo la pili ni kwamba anaenda kuburudishwa, wanaenda kufanywa upya nguvu zao, wanaenda makaribisho watakayoyapata yatawarefresh. Na wanapokaribia mji ule wa Ziklagi, kwa umbali wanaona moshi, dalili ya kwamba kila kitu kimeteketezwa. Wanapofika wanagundua ya kwamba si kwamba tu mji umeteketezwa, bali pia wake zao, watoto wao wa kiume na wa kike wote wamechukuliwa mateka na Waamaleki. Mstari wa 4 unasema ya kwamba ndipo Daudi na watu waliokuwapo pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Daudi wanapofika wanagundua ya kwamba mali yao yote imeteketezwa, wake zao wamechukuliwa mateka, watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Wanaanza kulia, na Biblia inasema ya kwamba walilia mpaka wakafikia kiwango hawana nguvu za kulia tena. Nataka tutazame hivi ya kwamba hili ni jeshi. Hili ni jeshi ambalo limepigana vita vingi na limeshinda. Na wakati huu limefikia kiwango cha kwamba wao ndio wanaolia. Na wakati ambapo unaona mtu analia ni kwamba hana matumaini. Na sasa hapa si mtu tu ambaye analia, bali ni wanajeshi ambao wanalia, ni wanajeshi ambao wanaomboleza, ni wanajeshi ambao wanalia kiwango cha kwamba hawana nguvu za kulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo mwanajeshi analia, basi kwa raia ni zaidi, ni mbaya zaidi. Kuna mambo mawili ambayo nayatazama katika mstari wa 6. Biblia inasema hivi ya kwamba naye Daudi akafadhaika sana. Kiingereza kinasema and David grieved. Daudi akafadhaika sana, na inasema Kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote walisononeka. Ukitazama Daudi amefadhaika, ukitazama watu wamesononeka, watu wanalia, wanaomboleza, they are grieving. Daudi naye kwa upande wake he is distressed, amefadhaika. Na kufadhaika ni kuwa katika hali ambaye umesongwa na mawazo, kuna mambo ambayo yanakusumbua na huna njia, huna suluhisho. Daudi yuko katika hali ile ya kwamba kuna mambo yanayomsumbua na hana suluhisho, kuna mambo ambayo yamemfika na hana la kufanya, na kuna watu ambao wanamtazamia, kuna watu ambao wanangoja mwelekeo wake, uongozi wake, na Daudi katika nafasi hii hana la kufanya. Na Biblia inasema ya kwamba anafadhaika, watu wanasononeka, Daudi anafadhaika. Na kufadhaika kwa Daudi ni kwa sababu watu wanasononeka. David is greatly distressed because the people are greatly grieved. Watu wamesononeka na inamfanya Daudi kufadhaika sana. Wakati ambapo mtu yuko katika shida na huna mambo ama jambo ambalo unaweza kufanya ili ujitoe katika ile shida, utajikuta ya kwamba unafadhaika, una wasiwasi, unashindwa uende wapi. Kwa sababu katika Kiingereza naweza kusema hivi, that the options are narrow. There is little room to maneuver and the people are not there to encourage you. Kwa sababu kama Daudi, wale watu ambao wangelimtia moyo ndio hao katika mstari wa 6 wanasema wachukue mawe wampige, na kumpiga huku ni kumpiga kummaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ziklag imeungua. Katika nafasi ama kipindi ambacho tunapitia kama ulimwengu, tunaona ya kwamba kuna wengi ambao Ziklagi zao mahali ambapo wangelikimbilia kwa msaada wao pameangamia, pameteketea. Kama ni biashara zimeanguka, kama ni familia kumekuwa na mizozo, kama ni mahusiano yamekatika. Na tunajipata kama katika hali kama ile ambayo Daudi alikuwa nayo. Na kuna mambo matatu ambayo Daudi alifanya ambayo ningependa kumaliza nayo kipindi hiki ama mahubiri haya, ya kwamba Daudi alipokuwa katika hali hii alifanya nini? Jambo la kwanza ni kwamba Daudi alikuwa na focus ya juu. Tuanze na ya ndani. Alikuwa na focus yake ndani, ya kwamba Daudi alijitia moyo katika Bwana. Jambo la kwanza ni kwamba Daudi anajitia moyo. Wakati ambapo hamna mtu wa kukutia moyo, wakati ambapo hamna mahali ambapo utaenda kukuwa na ibada, wakati ambapo mikutano imekataliwa, tunaambiwa tusikutane, tujifungie, jambo ambalo tunabaki nalo katika nyakati hizi ambazo ni ngumu, tunabaki na swala la kujitia moyo sisi wenyewe. Wakati ambapo hamna mtu ambaye atakuinua, wakati ambapo hamna mtu wa kukushawishi ya kwamba tunaweza kuendelea, we can do like David did. Tunaweza kufanya kama Daudi alivyofanya, ya kwamba tujitie moyo. Daudi alijiangalia ndani. He looked at the inside of himself. There is something happening in the outside. Kuna kitu ambacho kinafanyika nje, lakini Daudi anaangalia ndani. Learn to focus within. Tujifunze kuangalia ndani, kwa sababu tunapoangalia ndani tunaweza kujitia moyo. Something in you must respond to what is happening without. Ndani mwako kuna kitu ambacho lazima kiwiane na yale ambayo yanaendelea nje, kwa sababu yale yanayoendelea nje yanaweza kufanya ushawishike ya kwamba umefika mwisho. Lakini tunapojitia moyo, tunapojiangalia ndani na kujitia moyo, tunaweza kusema I will strengthen myself in the Lord. Nitajitia moyo katika Bwana. Tunaweza kukosa kuangalia mambo ya kinyume ambayo yanakuja, the negativity that will come our way. We cannot stop people. Hatuwezi kuwazuia watu kutokuzungumza mambo ya kinyume.
Hatuwezi kuwazuia watu kutokuangalia mambo kwa jinsi ya kinyume. We can only stop external negativity from contaminating us. Tunaweza kuzuia mambo hayo kutokutudhuru ndani, kwa sababu yanayofanyika ndani yanadhuru yanayofanyika nje. Lakini tunaweza kuzuia yanayofanyika nje kutodhuru mtu wetu wa ndani. We need to shut our spirit to what is happening outside. Tunastahili kufunga mioyo yetu ili isije ikaanza kupata yale. Saa hii kipindi hiki tunapotazama vyombo vya habari, habari tunazozipata kila siku ni kwamba kumeongezeka watu hawa, kumeongezeka hawa, wamekufa hawa, ulimwengu mzima tumefikia idadi hii. Lakini tunaweza kujitia moyo katika Bwana kwa sababu imani yetu, our source of strength is God. Chanzo chetu cha nguvu zetu ama chimbuko la nguvu zetu ni Mungu. Jambo la pili, Daudi akawa na upward focus, akatazama juu na anasema hivi, he strengthened himself in the Lord, akajitia moyo, kujiangalia ndani yeye mwenyewe katika Bwana, yaani anayainua macho yake kwa Mungu. Mhubiri wetu Reverend Ng'ang'a alihubiri na kusema hivi ya kwamba Jehoshafati alipovamiwa na jeshi katika Second Chronicles chapter number 20, aliangalia macho yake juu na akasema ya kwamba macho yetu yanakutazama wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Strength, our strength, nguvu zetu ziko katika Bwana. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10, Biblia inasema hivi katika Kiingereza, finally my brothers, be strong in the Lord and in the power of his might. Iweni wenye nguvu katika Bwana na katika nguvu za uweza wake. Tunaweza kuiangaliza macho yetu juu kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyeanzilisha imani yetu na ndiye atakayekuja kuimaliza. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutushusha chini katika imani, kwa sababu msingi ambao tumejengwa nao ni msingi ulio imara, msingi ambao ni Yesu Kristo. Jambo la tatu, David had a forward focus. Katika mstari wa 8, Daudi anasema hivi, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikifuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Daudi anaangalia mbele, anasema sasa, katika mstari wa 7 anaitisha naivera na kisha anamuuliza Bwana katika mstari wa 8, do I follow them? He inquired of the Lord. Na kisha anasema, je, niwafuate? Na Bwana anamwambia wafuate, kwa sababu hakika utawapata na utarejesha kila kitu ambacho waliweza kukichukua. Siku ya leo ninasema hivi ya kwamba kuna yale ambayo tunayapitia. Pengine biashara yetu imeanguka, pengine uchumi wetu umeanguka, na ni kweli umeanguka, na si wetu tu peke yake kama taifa, bali ulimwengu mzima uchumi umeanguka. Lakini ninakuja na ujumbe wa matumaini ya kwamba tunaweza kuwa na forward focus, ya kwamba hata kama imeanguka itainuka tena, hata kama biashara yako imekwisha itainuka tena. Kwa sababu ya hayo, familia nyingi zinapitia changamoto. Nimekuja kusema ya kwamba katika changamoto hizi tutainuka tena. Tunaweza kuwa katika kipindi kigumu, lakini Mungu wetu yuko upande wetu. The Bible says ya kwamba iwapo Bwana yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi? Uchumi wetu hauwezi ukatutenganisha na Mungu. Uchumi wetu hauwezi kututenganisha na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Mchana wa leo nimekuja kusema hivi ya kwamba tunaweza kubaki wenye nguvu hata nyakati hizi ambazo ni ngumu, kama tutakuwa na inward focus. Tuanze kujiangalia ndani na kujitathmini. Wakati huu ndio wakati ambapo tunaweza kumrejelea Mungu na kumtazama zaidi, kwa sababu tuna nafasi nzuri ya kuweza kuhusiana na kushirikiana na yeye. Tunaweza pia kuangalia Mungu, macho yetu yamwelekee yeye, uweza wetu umwelekee yeye, matumaini yetu yawe ni Katika yeye. Na namba tatu, tunaweza pia kuwa na matumaini ya kwamba tutasonga mbele, tutaendelea. Mungu wetu atatusogeza, atatupigiza hatua, kwa sababu yeye ni Mungu na hadanganyi. Aliyoyasema atayakamilisha. Bwana Yesu awabariki sana. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umesema nasi. Tunakutukuza kwa sababu umetupa matumaini ya kwamba hata nyakati hizi ambazo ni ngumu, tungali tunaweza kuwa na matumaini makubwa, tungali tunaweza kuwa na mwelekeo, tungali tunaweza kushikilia katika imani yetu, kama Paulo alivyosema ya kwamba ninamjua niliyemwamini na kusadiki ya kwamba anaweza. Nasi pia tunajua ni wewe tuliyeamini na tunaamini ya kwamba unaweza kutupitisha katika kipindi hiki ambacho ni kigumu. Tunaomba ya kwamba utatusaidia kuwa na inward focus, kujitazama ndani na kutoruhusu negativity iweze kuaffect mioyo yetu. Ninaomba ya kwamba utatusaidia kuyaelekeza macho yetu kwako. Ninaomba ya kwamba utatuweza kutusaidia kuwa na mtazamo ya kwamba hata baada ya kipindi hiki tunaweza kusonga mbele tena, kwamba Mungu unakuja kutuinua kiwango kipya. Neno lako linasema ya kwamba wale unaowapenda unawainua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Hata wakati huu ninaomba ya kwamba wao ambao wananisikiza mchana wa leo utaweza kuwainua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Kuna yeye aliyepoteza matumaini. Baba wa mbinguni, ninaomba ya kwamba utarejesha tumaini lao, kwa sababu tumaini lao ni katika wewe. Uinuliwe na utukuzwe. Kuna wao wanaopitia changamoto, ninaomba ya kwamba Mungu kwa Roho wako Mtakatifu utaweza kuwainua na kuwabariki. Tubariki Bwana kama kanisa, kwa sababu tunakupenda na tunakutegemea. Macho yetu yanakutazamia wewe, wewe peke yako. Uinuliwe, utukuzwe, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.